Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-karim Muhammad bin Abdillah sadiq al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia 12 katika surati Taghabun, aya ambayo Allah ameifungua kwa fiili amri, wal amru min al-a'la ila al-adna yaqtadi al-wujub wala yaqtadi al-musawat wala ghairi dhalika wa innama yaqtadi al-wujub. Amri siku zote inapotoka kwa wajuu kidaraja kwenda kwa wachini, basi amri hiyo inalazimika kutekelezwa, kama ambavyo aya hii imeanza na fiili amri, amri ambayo imetoka kwake yeye Allah tabaraka wa taala, ambaye ni muumba wetu, khaliquna wa raziquna, yeye ndio aliyotuumba na yeye ndio anaturuzuku. Maana yake amri hii ina wajibu wa kutekelezwa. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa atiu llaha wa atiu rasul, na mtiini Allah na mumtii mtume. Vipi tutamtii Allah tabaraka wa taala na vipi tutamtii mtume sallallahu alaihi wasallam? Hili ndo muhimu la kulielewa katika ijmali ya aya hii, wa atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allah na mtiini mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yamekuja kwa sababu ya yale yaliyopita katika aya zilizopita. Lakini kaifa yakunu ta'atullah wa kaifa yakunu ta'atu rasul, vipi atatiiwa Allah tabaraka wa taala na vipi atatiiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ta'atullah maana yake ni imtithalu ma amara bihi wajtinabu ma naha anhu, ni yale ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha tuyatekeleze na yale aliyotukataza tukatazike nayo. Na vile vile twaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vile vile yale aliyotufundisha na kutuelekeza tuyatekeleze, na yale ambayo ametukataza tuyaache, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo amewaleteeni mtume basi yachukueni na myafanyie kazi, na yale aliyowakatazeni katazeni nayo na yaacheni kabisa, msiyafanye. Idhan wa atiu llaha ay atiu amra Allah, tiini amri za Allah tabaraka wa taala. Wa atiu rasula ay wa atiu amra rasulihi, sallallahu alaihi wasallam, na mtii amri zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi kulli ma sharaa lakum, katika kila ambacho mmewekewa sheria nyinyi, min al-awamir wan nawahi, katika maamrisho na makatazo. Wa karrara al-amr litakid, imekuja kwa takriri, atiu llaha atiu rasul, imekuja kwa tikirari. Kwa sababu gani? Liifadati taakidi, kulitilia msisitizo jambo hili, walibayani, na ili ibainike kwamba anna ta'ata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wajibatun ka ta'ati llah, ili watu wabainishiwe kwamba kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la lazima kama vile kumtii Allah tabaraka wa taala. Yote ni lazima, hakuna njia ya kukwepa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sasa huyu ni mtume ndio aliyosema hivyo. Ingekuwa Allah ingelikuwa kuna wajibu wa kutii mambo yake, lakini mtume sasa tukitaka tutafanya, tusitake hatufanyi, kwa sababu toa yake sio wajibu huyu. Haya ni makosa. Allah ameleta kwa tikirari fiili amri hii kutizindua sisi kwamba kumtii mtume ni wajibu. Kwa sababu gani ni wajibu? Allah tabaraka wa taala amemwelezea mtume wake kwa kusema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, na wala yeye hatamki kwa utashi wa matamanio yake, lakini anachokitamka ni kwa sababu amefunuliwa kupewa wahi na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wahi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni wahi min Allah. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni wahi min Allah. Sema ina tofauti kati wahi huu hadithi na wahi ambao ni Qur'an, kuna tofauti. Wahi Qur'ani, al-Qur'ani yutaabadu bihi, tumeelewana eh? Qur'ani watu wanaabudu kupitia hiyo, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, yana qima. Qur'ani watu wana swala zetu hazisii bila kusoma Qur'ani. Qur'ani imetoka kwa Allah tabaraka wa taala moja kwa moja kwa wasita wa Jibril mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio maneno yake aliyotamka, ni maneno ya Allah. Lakini hadithi ni wahi wa Allah ulienda kwa Muhammad, lakini akautamka kwa maneno yake. Qur'ani ni maneno ya Allah, ni wahi kutoka kwa Allah ambao Muhammad ameutamka kama ulivyo kutoka kwa Allah, pale aliposema Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Maneno hayo ni direct, yametoka hivyo hivyo kwa Allah. Yeye Muhammad amefikisha vile yalivyoletwa na Jibril. Hii ni Qur'an, ni wahi. Lakini hadithi mnapoambiwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat, huu ni wahi, lakini kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayakutoka hivi yalivyo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ni wahi ambao Mtume ametamkishwa na Allah, lakini kwa lafzi yake. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya wahi Qur'ani na wahi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huwezi kutenganisha wahi mbili hizi ukatokesheka na wahi mmoja, ni kosa kubwa. Huwezi kutenganisha wahi mbili hizi ukasema sisi tutosheka na Qur'ani tu au sisi tutosheka na hadithi tu, Qur'ani hatuitaka. Ni makosa, kwa sababu hadhani wahyani mutalazimani, hizi ni wahi mbili ambazo ziko pamoja. Ili yafike vizuri kwa wanadamu, lazima zote zishirikiane kwa pamoja, kwa sababu Qur'ani imekuja ni mujmal katika aya zake nyingi, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakuja litubayina ma abyana Allahu fil Qur'an. Hadithi zimekuja kubainisha na kuweka wazi yale ambayo yamekuja mujmal, ambayo hayana ubainifu wa moja kwa moja katika Qur'an. Kwa hiyo imekuja tikirari wa atiu llaha wa atiu rasul lidalalati ala anna ta'ata ar-rasul wajibatun ka ta'ati llah, Kumtii mtume ni wajibu, ni lazima kwa Muislamu kama vile kumtii Allah tabaraka wa taala. Hapa siyaki inaonyesha sehemu mbili. Imekuja katika surati Nisa, atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Kule kumeongezeka chingine, wa ulil amri minkum. Tikrari imekuja hivyo hivyo mara mbili, tumeelewana? Ama kwenye ulil amri haikuja wa atiu ulil amri minkum, haikuja hivyo, kuonyesha kwamba wenye mamlaka tutawatii pale ambapo watakuwa hayo wanayoyataka yanaendana na taa ya nani? Ya Allah, na yanaendana na taa ya nani? Ya Rasul, ndio tutawatii. Ndio maana haikuja tikirari kwenye wa ulil amri minkum, haikuja tikirari. Tikirari imekuja kwenye mtume na Allah basi. Kwenye ulil amri imekuja kwa atfi tu, kuonyesha hawa wenye mamlaka wanastahiki kutiiwa pale watakapokuwa yale wanayoyataka yako kwenye taa ya Allah na yako kwenye taa ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kinyume chake, la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, fi ma'siyati alkhaliq, hakuna kutiiwa kiumbe katika kumwasi aliumba. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kumtii mtume ni wajibu kama ilivyokuwa kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mtume yeye anapata wahi yale ambayo anayafikisha. Fa in tawallaitum, na endapo mtakengeuka kuacha kumtii Allah na kutii amri za mtume sallallahu alaihi wasallam, hamtumdhuru yoyote. Fa innama ala rasulina albalaghu almubin, hakika si nyinginelo ni wajibu wa mtume wetu kufikisha kuliko kuwa wazi tu, ndio kazi yake. Lakini msipomtii hamumdhuru yeye wala hamumpunguzii yeye, kazi yake ni moja tu, albalagh at-tabligh almubin. Tumeelewana? Imekuja kwa usulubu alhasri, fa innama, ambayo ni katika adabu alhasri, au wengine wanaita watu wa nahau kwamba ni kafatu wa makfufa, kafa wa makfufa, kwa sababu imekuwa hivyo. Asli ya inna ni nasb al-ism wa rafu al-khabar, lakini inapoingiliwa na ma, basi inaizuia hiyo ma inna kufanya kazi zake zilizozoeleka, ambayo ni nasbul ism wa rafu al-khabar. Ndio maana ikaitwa kafa. Maana yake hii ma unayoona kwenye innama, hii ma ni kafa, imeizuilia inna kufanya kazi yake, na hiyo inna imekuwa ni makufa kwa sababu imezuiliwa kufanya kazi yake ya nasb wa rafu. Kama tunavyoelewa kwamba inna ni katika ma yansubu al-isma wa yarfa'u al-khabar. Ala kulli hal, huo katika watu wa nahwu wanazungumzia hivyo. Tukija katika watu wa balagha na usul, ndio wanasema fa innama ni adatul hasri, kasru sifa ala almawsuf au kasru almawsuf ala sifa. Maana yake hapa, tukija kwenye balagha sasa, maana yake hapa Allah tabaraka wa taala ametaka kuwaelezea walimwengu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yake ni moja aliyoletewa kwa walimwengu, wa huwa tablighi ma amara Allahu bihi ila nas kafa, ni kufikisha yale ambayo yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa watu wote. Ndiyo kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mchawi kama walivyosema baadhi ya makafiri, si mshairi kama walivyosema baadhi ya makafiri, si kuhani kama walivyosema. Ndiyo maana kaleta innama, kuifanyia hasri kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya tablighi, kwamba huwa makhsusun bihadha al-amali wa huwa tablighi ila nnasi ma jaa min Allahi azza wa jalla, ni kuwafikishia watu yale ambayo amekuja nayo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndiyo faida ya neno innama katika balagha.
Au kwa maneno ya Mtume.
Hapana, kwa kutumia, waweza kutumia kokote, Tumeelewana eh? Mfano ukasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Maana yake sifa ya hofu iko kwa wenye kumtambua Allah pekee. Huwezi kumtambua, kumwogopa Allah kama huna elimu ya kumjua. Tumeelewana? Huwezi ukalichukua jitu jahili ambalo halijamsoma Allah, halina tauhidi kwenye moyo wake, alafu huyo mtu eti awe ameogopa zaidi Allah kuliko alim, kuliko alimu rabbani. Haiwezekani. Anamuogopa Allah zaidi ni yule ambaye amemsoma Allah. Kama nyinyi mamsoma Allah, nyinyi hamko sawa na wale ambao hahudhurii kwenye madarasa, kwa sababu nyinyi hofu zenu kila baada ya muda zinafanyiwa tajdidi, zinaelezwa kuna moto, Allah ameumba hiki, Allah ni mkali, Allah na hili. Kwa hiyo wewe ambaye unamsoma Allah, hofu yako haiwi sawa na yule mtu ambaye hajasikia jambo la Allah lolote la kumtahadharisha. Yeye ni kwenye miziki, yeye kwenye zinaa, yeye kwenye nini. Huyu hawezi kuwa na hofu ya Allah kukushinda wewe ambaye siku zote mara uko kwenye muhadhara, mara uko kwenye darsa, mara uko kwenye kalima, mara elimu yako ya kumjua Allah ni kubwa. Ndio maana akaleta adatu hasri. Kwa hiyo inaingia sehemu yote pale inapokusudiwa kufungamanishwa jambo fulani au sifa fulani na kitu fulani. Fa in tawallaitum, na endapo mtakengeuka, manake mtaacha kumtii Allah na mtume wake, fa innama, hakika si nyinginelo, ala rasulina albalaghul mubin, ni juu ya mtume wetu kufikisha kuliko kuwa wazi. Ndiyo kazi yake kufikisha. Hayo mengine mtajua nyinyi wenyewe na Mola wenu. Yeye amefikisha, basi mmefuata sawa, hamkufuata sawa, kazi yake imekwisha. Ndio kazi alipewa na Allah. Hakupewa kazi ya kuja kufuatizisha watu majumbani. Yale nilikufundisha jana, mbona sikuona ukayafanyia kazi? Mbona leo sikukuona pale ukufanya hivi? Hiyo sio kazi ya mtume. Kazi ya mtume hapa Allah ameifungamanisha ni moja, at-tabligh, kufikisha. Akishafikisha mtume basi amemaliza wajibu wake, limebakia kwako wewe sasa kufuata yale au kuacha. Ni wewe na Mola wako sasa. Utakapokutana na Mola wako, kimbembe unacho wewe. Wewe siku fulani ulifikiwa na mafundisho fulani, lakini mbona hukuyafanyia kazi? Wajua mimi hivi na hivi. Hapana, madamu jambo lile likufikia, ilikuwa yatakiwa utii. Mtume wako amekuletea jambo kutii. Sasa hivi wewe basi wewe ni mkosa, wainua kwa makosa. Lakini wakati huo mtume kashamaliza kazi yake, mtume kashamaliza kazi yake. Na wanawazuoni nao ni hivyo hivyo, tumeelewana eh? Na wanazuoni ni hivyo hivyo, mawarithi ya mitume kazi yao ni kufikisha hivi hivi kama unavyoona kwa mtume, fa innama ala rasulina albalaghul mubin. Na wanazuoni wanaingia hapa kwa sababu ni warathatul anbiya, lam yuwarithu dinara wala dirhama wa innama warathu alilma. Wanawazuoni hawakurithi pesa kwa mitume, hawakurithi mali kwa mitume, lakini wanawazuoni wameitwa warithi wa mitume kwa sababu wamerithi elimu iliyokuwa nao mitume. Faman akhadhahu akhadhahu bihadhin wafi, mwenye kushika elimu hiyo ya mitume mwanachuoni, basi atakuwa amechukua kwa hadhi kubwa na heshima kubwa. Kwa hiyo na wao kazi yao ni kufikisha, kufuata watu yale wanaoyafikisha, kutofuata sio jukumu lao wao, wajibu wao umekwisha kusema. Iliyobakia ni taufiki ya Allah imwangukie yule aliyosikia au isipate taufiki ya Allah. Tumeelewana? Allahu la ilaha illa hu, huyu ndiye Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Katika baadhi ya muuribin wanasema Allahu wa khabaru mubtada'i mahdhuf taqdiruhu hadha huwa Allah au huwa Allahu la ilaha illa huwa, huyu ndiye Allah ambaye hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye.
Wa ala Allahi, na ni juu ya Allah pekee au kwa Allah pekee, faliyatawakkali mu'minun, basi wategemee waumini. Pia imekuja katika usulubu al-hasri kwa kutangulizwa maamul na kucheleweshwa amin. Maana yake ili taa yako kwa Allah na kwa mtume ziwe sambamba, miongoni mwayo ni kutegemea kwa Allah peke yake katika ibada. Atawakkul min alibada, watu wengi wameghafilika nalo, na ndio maana unaona usulubu uliotumika ni wa msisitizo wa ala Allahi, na kwa Allah peke yake, falyatawakkali almu'minun, basi wategemee wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Maana yake atawakkul min alibada, kama unavyoona swala, unavyoona zaka, unavyoona birrul walidaini, unavyoona ni mengine, na kutegemea nayo ni ibada hivyo hivyo. Faman tawakkala ala Allah, yoyote ambaye atakuwa anategemea kwa, waman tawakkala ala ghairi llah, mwenye kutegemea kwa asiyekuwa Allah, mimma la yaqdiru illa hu, katika jambo ambalo haliwezi isipokuwa ni Allah, fa huwa mushrik, mtu huyo anakuwa ni mshirikina. Mfano, umetafuta mtoto muda mrefu hujaruzukiwa, lakini umeambiwa ukienda kwamba kuililia kaburi basi mkeo aweza akapata ujauzito, ukategemea kule, huo ni ushirikina. Ukawa mafungamano yote umeyafungamanisha na kitu kile ambacho sio chenye uwezo wa lile ambalo unaliomba, basi hapo utakuwa umemshirikisha Allah tabaraka wa taala, na mfano wa hayo. Kwa hiyo atawakkul min alibada, kama vile swala na mingineyo. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, enyi ambao mmeamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, watahadharini hao. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim, mtakaposamehe mkayafuta yale yaliyomo katika nyoyo zenu, wataghfiru, na mkayafinika na kuyaondoa katika nyoyo zenu, fa inna Allaha, hakika ya Allah ghafurur rahim, yeye ni msamehevu mno na ni mrehemevu mno. Wanasema haya maneno matatu yote haya karibia yana maana moja, na waliposema wa intafu wa tasfahu ni atfu tafsiri wanaita hii atfu iliyotumika hapa, watafu wa intafu wa tasfahu wa taghfiru, yote wanaita ni atfu tafsiri, kuyaonyesha ya maneno yote yana maana moja, ni kusamehe. Lakini unapoingilia in deep unakuta kusamehe huko pia kuna tofautiana. Wa intafu, utakaposamehe, maana yake kama umetamka msamehe. Watasfahu, tasfia, tasfiha, maana yake ukaondoa yale ambayo yalikuudhi kwenye moyo. Wataghfiru, ukayasahau, maana yake ukayasahau. Kusamehe kwako ni kusahau, uyataji taji tena, sio kwamba nimemsamehe lakini sitosahau. Yote kusamehe, lakini kuna stage zake na step zake. Wanazuoni wa tafsiri aya hii wanasema iliteremka kwa baadhi ya watu waliotaka kuhama na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, wake zao na watoto wao wakawazuia pale Maka kwa mapenzi, kwamba kwenda huko alafu sisi hapa tutaishi vipi? Wajua tena wake na watoto wanapendeza kwenye nyoyo za watu. Baadhi ya watu lile likawahuri wasiame, Wakakaa na wake zao Maka na watoto wao hivyo hivyo kinyonge nyonge, mpaka siku walipohama kwenda Madina, wakaenda kuta wenzao waliohama na Mtume wana ufahamu mkubwa katika dini, wana elimu kubwa sana katika dini. Kwa hiyo jambo hili likawachukiza, ikawa una hasira kubwa na watoto wao na wake zao. Kwa nini mtuzuia dini? Sisi tulikuwa tunataka tuame, tungekuwa na sisi tuko mbali katika dini kama hivi zetu hivi. Leo sisi tuko nyuma kabisa, kila kitu tuwauliza. Ndipo ilipoteremka aya hii kuambia kwamba wasamehe. Tumeelewana eh? Wanasema mufassirun katika hilo, inna qauman aslamu wa aradu alhijra fafabbatahum azwajuhum wa auladuhum anil hijra falam yuhajiru illa ba'da mudda falamma ataw rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ra'aw an-nasa qad faqihu fi ad-din fanadamu wa asafu wa hammu bimuaqabati azwajihim wa auladihim. Kwa hayo wakatamani kuwaadhibu wake zao na watoto wao kwamba nyinyi ndio mmetusababishia mpaka leo tuko nyuma nyuma katika dini. Allah ndipo alipoteremsha aya hii kwa maneno haya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu nyinyi, fahdharuhum, basi watahadharini hao, watahadharini hao. Maana yake wasije wakawafanyia uvivu, ugoigoi katika jambo la kheri la kunufaisha nafsi zenu kwa kuwasikiza wao. Mwanamke ana mchango mkubwa sana katika taa ya mume wake, na mwanamke aweza kuwa na mchango mkubwa sana katika kumharibu mume wake katika utiifu. Mwanamke akiwa mwema, basi mume anakuwa ni msaada mkubwa sana katika taa. Tumeelewana eh? Akighafilika mume wake atamzindua, akikosea mume wake atamshikua, mambo mengi. Lakini wewe ukaishi na mke wewe, hakuna hata siku moja aliyokuzungua katika jambo la dini, mpaka mwezeka hivyo hivyo. Wewe kila siku wafundisha yeye, wafundisha yeye, wafundisha yeye, hali ya kuwa mke atakiwa awe ni msaada, amjenge mumewe kitaa, amsimamie mumewe katika nini. Mume adhana ya azimiwa bado yuko kitandani, amshitue wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazito aliyasema, nawwara Allahu mra'an, Allah amtie nuru mtu ambaye amesimama usiku akamwamsha mkewe na yeye asimame kuswali. Akikataa umwagia mwagie maji usoni, wewe amka basi upate hata raka mbili uswali mke wako. Vile vile akasema kinyume chake, Allah vile vile amtie nuru mwanamke ambaye anasimama usiku akamwamsha mume wake kwamba mume wangu, haya amka upate hata raka mbili. Ikiwa mume atakuwa na usingizi, akamwagia mwagia maji mpaka mume akaamka, wakaswali. Hebu angalia mke na mume walivyo hivi. Lakini ukipitiwa wewe, inawezekana siku zote ndio umepitiwa, nyumba zile imepitiwa. Mwaka mliokuwa nao pale nyumbani ni 40 au 50, lakini bado mke hajafundishika nafasi yake ni ipi. Kila siku aliazimishwa yeye. Allah awaongoze wake zetu na dada zetu na mama zetu. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa kwenye taa ya mumewe, kumjenga kiucha Mungu mumewe. Mwanamke ana nafasi kubwa sana, lakini vile vile mwanamke ana nafasi kubwa sana kumharibia mumewe ucha Mungu wake. Wewe wakati wa kuswali yeye ndio wakutamani, ah, si bado kidogo, sogea huku baba fulani na wewe hivi na hivi. Huyu ni ibilisi huyu. Atakiwa yeye akujenge katika utiifu, awe anaangalia nyenendo zako pale nyumbani na nje ya nyumbani, kwamba mbona umerudi sio wakati huu wa kawaida, mbona hivi na hivi. Anakutia hamasa na wewe kujua kwamba pia nina waziri mkuu kwenye nyumba. Kwa hiyo maneno anayosema Allah ni kutuindicatea sisi, kutupa indicate sisi kwamba tuna watu wa aina gani nyumbani mwetu, au tuwaeke vipi wake zetu mpaka wawe ni misaada katika uchamungu. Lakini kama tutakuwa tumefeli hivyo kuwatengeneza wake zetu kuwa ni wasaidizi wetu katika uchamungu, basi siku zote tutakuwa na maadui zetu, si maadui wa kwamba Wanataka wewe udhurike kwa mambo ya kidunia na mambo ya kawaida. Wao vitendo vyao vinaashiria kwamba wewe hutopata kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndio uadui wao. Kama mwanamke wamwamrisha aswali, hataki kuswali. Kama mtoto wamwamrisha jambo la kheri alifanyi, maana yake hamtakii kheri mbele ya Allah, huyo sawa na adui. Tumeelewana? Huyo ni sawa na adui. Allah tuhifadhie wake zetu na watoto wetu. Kwa hiyo hawa mabwana walitaka kuadhibu wake zao na watoto wao. Allah akasema, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, kama mtasamehe, mtasafisha vinyongo, wa taghfiru, mtayastiri yale msiyakumbuke tena yale makosa yao. Fa inna Allaha ghafuru rahim, hakika Allah yeye ni msamehevu mno na ni mrehemevu mno. Mbona nyinyi mwamkosea Allah na anawasamehe kwa huruma yake? Kana kwamba Allah anawaambia wanaume, waoneni huruma watoto wenu na wake zenu, ni makosa wameyafanya, wasameheni, wamekiri. Kama vile ambavyo nyinyi mfanye makosa, Mola wenu naye anawasamehe kwa huruma yake. Tumeelewana? Sio ngingingi kwamba nyinyi ni wabaya nyinyi. Tuwe na tabia nzuri kwa wake zetu pale wanapokuwa wamekosea au watoto wetu. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si jinginelo mali zenu na watoto wenu ni mtihani na ni fitna. Tumeelewana? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatir almunqantara min aldhahabi walfidda walkhayli musawwama walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya. Allah ameviorodhesha vitu vingi ambavyo hivi vyote ni mapambo kwa watu kuvipenda. Cha kwanza ni mwanamke, watoto na mali. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatir almuqantara. Pesa hizo, wake, watoto, pesa. Imeenda kwa daraja hivyo hivyo. Mke na mtoto wanapendwa sana nani? Liko wazi. Ndio maana Allah kamweka wa kwanza kumtaja. Mtoto na pesa anapendwa sana nani? Mtoto na pesa. Shekhe, hizo sio fikra hizi wanazosema za Freemasons wanasema, maana mtu amtoa mtoto wake kwa sababu ya kutafuta pesa. Nafikiri umelenga huko zaidi eh?
Kuna watu wanakuwa nazo lakini namjali yule mtoto wake hana
Anamjali,
yeye anajali sana ile hata kumsomesha sana kidogo, nakuwa yeye anaangalia mambo ya pesa,
anaangalia pesa.
nyumba wapi, uwanja wapi, lakini sio
Tuwachukulia ghalib mapenzi yako wapi zaidi eh? Mtoto, Mwenyezi Mungu ndo anajua nyoyo zetu, kwa sababu kataja mtoto pili, lazima itakuwa ni hivi. Yaani wingi wa wanadamu, achia hao wenye itikadi, wapo wachache wanaosema hivyo kwamba mtu anajali pesa kuliko hata familia, yuko busy na kutafuta pesa. Watoto wamesoma, utajua wenyewe, wakusoma utajua wapo, lakini sio hivyo. Wengi ni mtu atafuta pesa ili atumie na watoto wake, wengi wako hivyo. Na mtu kama ana pesa alafu hana watoto anakuwa mnyonge zaidi kuliko yule mwenye watoto wasiokuwa na pesa. Wengi wako hivyo, japokuwa kuna kinyume chake. Mwenye pesa alafu hana mtoto hana raha ya maisha, lakini mwenye watoto hana pesa anaenjoy. Kwa hiyo Allah kupangilia hii ni kuonyesha hivyo. Kwa nini tumezungumzia hivi? Tumezungumzia hivi kwa sababu ya mali, pesa au watoto. Hii ni mitihani kwetu sisi. Hii ni mitihani kwetu sisi. Ukiwa na watoto na huna malezi nao mazuri, ya kuwaelekeza katika kheri, huu ni mtihani kwako wewe. Ukiwa na pesa halafu huna dini ya kuzisimamia pesa hizo, basi pia ni mtihani kwako wewe. Lazima vitu vyote hivyo viendane na utiifu wa Allah, kwamba pesa yako Allah anataka uitumie vipi, watoto wako Allah anatakia walee vipi, ndio vitaondoka kwenye mtihani. Ukiziangalia hizi aya zote mtiririko wake, zote zinaingia kule kule, wa atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allah na mtiini mtume. Pesa inaingiaje hapo kwenye kumtii Allah? Pesa inaingia kwamba, au mali inaingia kwamba, je, waichuma kwa njia gani mali yako? Waitumia kwenye njia gani? Ili mali iwe na baraka, lazima ifuate kumtii mtume alivyofundisha na Allah katika kuchuma kwake, ichumwe kwenye njia ya halali kama mtu Allah alivyofundisha, kama Allah alivyofundisha. Na matumizi yake nayo ni hivyo hivyo, uyatumie kama Allah alivyofundisha, mali ile itumiwe vipi, na kama mtume vile vile alitumia. Maana yake kumtii Allah na mtume hata kwenye mali zetu. Ikiondoka taa ya Allah na mtume kwenye mali zetu, basi mali zetu zinageuka kuwa ni mtihani kwetu sisi. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazulu qadama abdi yawma alqiyama hatta yusala an arba, hautosonga unyayo wa mtu yoyote siku ya Kiyama mpaka atakapoulizwa mambo mangapi? Manne. La kwanza, an umrihi fima afnahu, umri wake mtu ameumaliza kwenye shughuli gani? Umri wako umepewa miaka 60, umepewa miaka 50, umepewa miaka 40. Huwezi kuinua hatua kwenda mbele siku ya Kiyama mpaka uuliziwe kwanza umri wako tuliokupa wewe. Wenzio walikosa huo, wewe wako umemaliza kwenye nini? Umemaliza disco, umemaliza klabu, umemaliza kwenye ngoma, umemaliza kwenye shirki, au kinyume chake kwenye ibada, kwenye madarasa, kwenye mihadhara, kwenye swala na mengineyo. Kila mmoja ataulizwa hivi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili atakaloulizwa mtu, an shababihi fima ablahu, ubarobaro wake na ujana wake alipokuwa na nguvu madhubuti za kiwiliwili, ubarobaro wake umemaliza kwenye nini? Kwenye pombe, kwenye zinaa, kwenye nini, au kwenye ibada na mambo mengine ya kheri kama hivyo, ataulizwa mtu. Lakini jambo la tatu, mtu ataulizwa elimu yake. Elimu yako uliyoisoma. Na tunapozungumzia elimu haimaanishi uwe shekhe ndio uulizwe, ukiwa sio shekhe hutoulizwa. Hii mnaoipata ndogo hii ni elimu. Ile ile unayojua ile kwamba shirki haifai ni elimu. Ile ile unayojua kwamba kuswali ni wajibu ni elimu, yatakiwa uifikishe kwa wenzio, uifikishe kwa wale ambao wako kwenye mamlaka yako na wale ambao waweza kuwafikishia. Utaulizwa. Haina maana kwamba ukishojilemba uwe shekhe ndio ukaulizwa na Allah. Hapana, hata nyinyi awamu nasi mtaulizwa kwa vile vidogo mnavyovijua, mmevifikisha vipi elimu hii mmeipata. Jambo la nne, mtu ataulizwa mali yake, min aina iktasabahu, mali hii umeichuma kwa misingi gani? Vipi vipi umeichuma mali? Tupe. Kana kwamba Allah atakuwa ni auditor pale, anakwambia hebu lete mahesabu yako ya uchumaji wa mali yako, umechuma chuma vipi? Je, ulidhulumu watu, danganya watu, uliibia watu, ulifilisi wengine na kuwadhulumu wengine mpaka ukajirudikia mali ili wewe uonekane na mali nyingi, kumbe njia ulizotumia ni mbaya, au mali zako zimeenda kwenye njia ya nzuri. Baada ya hapo kukamilika, kukaguliwa, haitoshi. Allah anasema, Mtume anasema wafima anfaqahu, alafu matumizi yako sasa kwenye mali ile, ushachuma mali yako, wafima anfaqahu, umezitumia vipi? Je, umezitumia kama Allah alivyoamrisha na mtume wake, au ulizitumia kwa hawa nafsi yako, matamanio yako yanavyotaka wewe ndio unataka. Ukimwona mtu acheza cheza ngoma vizuri, wewe ndio utapeleka mali zako. Ukiambiwa kuna harusi hapa, wewe ndio tukaleta majigoma pale nyumbani. Ukiambiwa yani wewe kwenye mambo ya maasi ndiyo mali zako zinateketea huko, lakini kwenye mambo ya kheri ikawa wako nyuma, basi mali hapo itakuwa ni mtihani.
Ni ile wa atiu llaha wa atiu rasul, kana kwamba Allah alitaka kusema wa atiu llaha fi amwalikum wa fi auladikum wa atiu llaha fi wa atiu rasul fi amwalikum wa fi auladikum. Maana yake haya yote ya kuwalea watoto na uchumaji wa mali yote yaende chini ya maelekezo ya Allah na Mtume. Yote haya, mali yako unaichuma, watoto wako unawazaa, wote malezi yao na uchumaji wake uwe katika maelekezo ya Allah na Mtume wake. Yakitoka nje tu, maana yake vimegeuka, baada ya kuwa ni neema mali ulipewa na Allah, baada ya kuwa ni neema watoto ulipewa na Allah, inakuwa ni nakama, adhabu na fitna itakudhuru. Leo ni watoto wangapi wanawaliza wazazi wao? Leo ni watoto wangapi ambao wanawafedhulikia wazazi wao? Mwaweza mkasema watoto wa siku hizi, lakini mimi naona jambo bora lingelikuwa ni wazee wa siku hizi, sio watoto wa siku hizi, sio watoto wa siku hizi, ni wazee wa siku hizi. Mbona wazee waliopita watoto kidogo walikuwa na ustaarabu. Leo huwezi kumtumikisha mtoto wa mwenzio, wala huwezi kumwadhibisha mtoto wa mwenzio. Sasa alafu kasema mtoto wa leo hivi, mtoto wa mwadhibu au wamtumikisha akujibu katume mwanao. Wewe mtoto mchoo hapa nje, kaite mwanao bwana, huyo enda zake. Kitoto cha miaka 12, miaka 10. Naweza ikawa mama yake yuko pale acheka. Jeuri huyo. Muone hivyo hivyo, jeuri sana huyo. Sasa alafu asema watoto wa siku hizi au mama wa siku hizi na baba wa siku hizi. Sasa yule yule haya afanye kosa umwadhibu, alafu uone mama yake atakapokuja na kibwebwe kama enda cheza ngoma huko. Na atakuja cheza ngoma kweli hapo. Kwa hiyo watoto ni fitna na mali ni fitna nazo.
Unaweza kuta mtoto ni wa kwako, mdogo
Asante, asante.
na babako.
Na baba yake au mama yake anasikia. Watoto wana makosa, watoto wafanya kufundishwa. Unaona? Watoto wanafanya kufundishwa, lakini wazee wa siku hizi mpaka na saa ingine nakaa nasema miaka 10 au 20 ijayo wazee wa kipindi hicho sijui watakuwaje. Leo kila unamuona ana kiduku kichwani mwake. Hao ndio wazee watarajiwa hao. Leo kila unamuona jiuso limeumuka kwa skanka na bangi. Kila kijana unamuona jiuso limeumuka. Yaani amekuwa na jiuso kama la punda kwa madawa ya kulevya, bangi na skanka. Na sio utakutana na watu wawili, utakutana kila unakoenda mtaa wa kukutana hivi. Mpaka najiuliza miaka 20, wazee wa miaka hiyo 20 watakuwaje? Kama mijiuso ndio hii, watoto wadogo miaka 12, 15, lakini jiuso limevimba kwa kuvuta skanka tu. Hao wazee hawa hawavuti bangi sasa hivi, wazee ndio hao. Watoto hao hawafundishi adabu. Hawa ambao ni walevi sasa wote wamelewa, mjiuso umevimba. Hiyo miaka ijayo itakuwaje jamani? Allah tunusuru kabisa. Bwana mmoja anaambia yaonekana kipindi hicho watakuja tafuta wazee wastaarabu ambao kuna mzee mmoja mstaarabu yuko Pongwe, hebu mfuateni. Yaani watu waweza wakatoka Tanga kipindi hicho kijacho, afuate mzee ambaye hakukulia na skanka wala na bangi, yuko Pongwe, ndio Tanga zima yuko huko. Ukimfuata yule mzee akija hapa atarekebisha haya mambo. Hicho kipindi hicho wazee wastaarabu watakuja tafutwa na watu watakuja safiri waende mbali huko wakatafute kuna mzee ndio kidogo mstaarabu, lakini mizee yote imekulia na skanka na mabangi na kina dada ndio hivyo hivyo nao mingia huko huko, hakuna wazee wa kistaarabu. Wewe angalia mujtama wa South Africa, Afrika Kusini. Nafikiri nyote mwaona Afrika Kusini imefika ni mji ambao kama hakuna Mungu, kama hakuna mtu mwenye itikadi ya kwamba kuna Mungu, achilia Allah ambaye ni Mungu wa haki, huyo Mungu anaitakadiwa na watu wote.
Kama ni mujtama ambao hauna hofu na Mungu, wakiamua jambo kuua wanaua, kama yani bila tatizo, wakiamua kuvuruga. Ndiyo jamii ambayo inatuendea sisi sasa Watanzania. Leo watoto wadogo wadogo wanavuta madawa ya kulevya wadogo, hawa ndio kina baba watakuja baadaye, kwani hawana wazazi hawa? Lakini kule kudekeza watoto, lea mtoto kwenye maadili, ulimwengu ukutetee kwamba yule mtoto ni mangulutu, baba yake na mama yake walijitahidi sana, lakini yule mtoto yule analala. Walimwengu watakusaidia wewe, lakini watoto twawalea kwa mapenzi ya kijinga mpaka wanaharibika, alafu ndio tuanza kutafuta msaada watoto, tumeshawakosa. Mtume anaelezwa hapa, au sisi tunaelezwa hapa kwamba ili watoto na mali zisiwe fitna, basi tuangalieni Allah anatakaje tuwalee watoto wetu, Allah anatakaje mali zetu tuzichume na tuzitumie. Vitu viwili hivyo havitakuwa fitna wala mtihani kwetu sisi, na vitanyooka kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, vitanyooka. Kinyume chake watoto watakuwa ni adhabu kwa mzazi yeye mwenyewe, hatakuwa na raha naye na watoto wake. Allah tuhifadhie watoto wetu na mali zetu. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya si jinginelo mali zenu watoto wenu ni mtihani na ni fitna. Wallahu indahu ajrun adhim, na Allah vilivyo mbele yake, Allah kwake yeye kuna malipo yalikuwa makubwa. Wa huwa thawabu wal ajru a'dhamu min mata'i dunya, yote hivyo vya Allah hivyo thawabu na malipo ni bora zaidi na vikubwa zaidi kuliko starehe za kidunia. Fala tushghilukumul amwalu wal auladu an ta'ati llah, basi mali zenu na watoto wenu visikushughulisheni kuacha kumtii Allah tabaraka wa taala. Mali watoto visiwashughulishe katika kumtii Allah tabaraka wa taala, lazima msimame katika kumtii Allah. Wal aya targhibun fil akhirah wa tazhidun fid dunya, aya hii inatufanyia targhibu na kutupendezesha kuitafuta akhira na kuipa nyongo zaidi dunia. Wa fil amwali wal auladi allati futina nnasu biha, na vile vile tuna tahadhari na mali na watoto ambao watu wengi wamefitinishwa kupitia viwili hivi, mali na watoto. Fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah kwa kiwango mtakachoweza. Imekuja alfau fau alfasiha, kama mmejua hivyo basi kwamba mali na watoto ni fitna, fattaqullaha, basi mcheni Allah tabaraka wa taala mastata'tum, vile mnavyoweza. Wala tukallifu anfusakum ma la tutiquna, na wala msizikalifishe nafsi zenu katika yale ambayo hamyawezi. Qala almufassiruna hadha fil ma'murati wa fadail al-a'mal, haya yote ni katika maamrisho na fadail al-a'mal. Ya'ti al-insanu minha biqadri taqatihi, ataleta na kufanya mwanadamu kwa kiasi anachoweza. Wa amma fil mahdhurati, ama katika mambo yaliyokatazwa, fala budda min ijtinabiha bilkulliya, ni lazima mtu ayaache moja kwa moja yote. Tumeelewana eh? Kama Mtume alivyosema, idha amartukum biamrin, mtakapoamrisheni jambo lolote, fa'tu minhu mastata'tum, lifanyeni kwa vile mnavyoweza. Wama nahaitukum anhu, na yale niliyowakatazeni, fajtanibuhu, jiepusheni nayo yote. Maana yake jambo la amri mtu atalifanya kwa vile anavyoweza. Tumeelewana eh? Kama umeamrishwa kuswali na katika nguzo ya swala ni kisimamo, tumeelewana eh? Umefika kwenye swala kusimama uwezi, Maana yake utafanya vile unavyoweza. Utaswali ima kukaa, kama kukaa nako uwezi, utaswali kulala. Fattaqullaha mastata'tum. Imeingia Ramadhani na wewe huwezi kufunga, waruhusiwa ule siku ile, utakujalipa siku nyingine. Chochote katika maamrisho, kile ambacho unakiweza fanya. Tumeamrishwa kuoa, wewe ni inini, huwezi mke, unaruhusiwa usioe. Fattaqullaha mastata'tum. Kwa hiyo chochote kile. Lakini kwenye makatazo hatukuambiwa kwamba fajtanibu mastata'tum, jiepusheni na yale mnayoyaweza, msiyoyaweza msijiepushe nayo. Kwenye makatazo yote tuliyokatazwa tumetakiwa tuyaache yote kwa pamoja. Twaweza, tuwezi, twaweza. Na hii ni katika hikma ya Allah aliyotukataza yote twayaweza, na ni katika hikma ya Allah alituamrisha mengi hatuyawezi, ni katika amri ya Allah. Angalia yule kijana ambaye alikuwa ni hadithu la ahd bil Islam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, murni bizina, Mtume, mimi nimekuja uniamrishe niendelee kuzini, kwa sababu makatazo yote mimi ulionikataza nimekubaliana nayo, lakini raha ya zinaa bado sijamalizia. Si wajua nimesilimu juzi juzi, Mtume, niachie kidogo nipigie pige mwisho mwisho malize malize. Maswahaba wakawa wamekuja juu, huyu mtu vipi, mbona mkosea Mtume adabu, uamrisho uendelee na zina. Anambia mwisho. Akamuuliza, alaka ummi, kwani wewe una mama wewe? Anamwambia mimi naye mama. Atuhibbu an yazna an-nasu biha, je, unapenda watu wamzini mama yako? Kala la wallahi ya Rasulullah, sipendi mimi mama yangu aziniwe. Mtume akwambia hata hivyo hivyo wenzio hawapendi mama zao waziniwe. Alaka bintu, una binti wewe? Akamwambia naam. Je, wapenda binti hiyo aziniwe? Asema la wallahi ya Rasulullah, sitaki hata kusikia hapo. Ambao vile vile wenzio hawatakii binti zao waziniwe. Una mke naye wapenda aziniwe? Sipendi. Wenzio pia hawapendi wake zao. Basi akaenda nao hivyo hivyo mpaka mwisho. Allah tabaraka wa taala akaomba dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea mkono yule kijana akamwambia, Allahumma hassin farjahu, ewe Allah nakuomba uhifadhi tupu yake na umkinge huyu na mabalaa. Basi tokea kuombewa dua hili yule kijana akawa ni kijana ambaye hatamani tena kwenda kwenye zinaa, hatamani tena kwenda kwenye zinaa. Lakini mwanzo alisema kwamba yeye anahisi bado hajamalizia kwenye zinaa kwa sababu amesilimu juzi, aamrishwe aendelee kufanya hivyo. Kwa hiyo maana yake kwamba makatazo hayawezi kuwekewa sehemu kwamba hii ifanywe, hii nyingine haiwezekani mtu afanye. Hiyo haipo katika makatazo. Jambo la kuweza lipo katika nini? Katika maamrisho tu, ama katika makatazo twatakiwa tuyaache yale makatazo kwa moja kwa moja. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah vile ambavyo mnaweza. Waman yuqa shuha nafsihi, basi yule ambaye amekingwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hakika hao watakuwa ndio wenye kufaulu. Meruka. Naam. Fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah vile mnavyoweza. Wasma'u, nasikilizeni yale ambayo mnaambiwa. Wa atiu, na mtii yale mlioamrishwa na yale mliokatazwa muyaache. Wa anfiqu, na toeni mali zenu katika njia ya Allah. Khairan li anfusikum, itakuwa ni bora zaidi kwa nafsi zenu kutoa. Wa anfiqu, na toeni fi sabilillahi min amwalikum, Toweni mali zenu katika njia ya Allah. Khairan li anfusikum, ay yakun khairan li anfusikum, itakuwa huko kutoa ni bora sana kwa nafsi zenu na ni kheri sana kwa nafsi zenu. Waman yuqa shuha nafsihi, mwenye kuzuiwa na ubakhili wa nafsi yake, fa ulaika humul muflihuna, au ndio wenye kufaulu. Kama umezuiliwa ubakhili wa nafsi ukawa unatoa katika njia za kheri, basi umo katika waliofaulu. Ama kama itakuwa bado hujazuiwa na ubakhili wa nafsi, ukawa unazuia kutoa katika njia za kheri, hutokuwa katika waliofaulu. Maana yake Allah tujalie katika waliofaulu na ambao wamekingwa na ubakhili wa nafsi zao. In tuqridu llaha qardan hasanan yudha'ifuhu lakum. Tumeruka tena. In tuqridu llaha qardan hasanan yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum, mtakapomkopesha Allah mkopo uliokuwa mzuri, atawaongezeeni na atawasameheni dhambi zenu, atawaongezeni katika malipo. Maana yake malipo atakowapa yatakuwa na nyongeza tofauti na yale ambayo mmemkopeshea nyinyi. Mfano, mtu amefanya kheri, tumeelewana eh? Ametoa sadaka, sadaka ndogo tu ya wastani. Allah tabaraka wa taala kwa sadaka hii anamlipa wastani wa 700 katika malipo, ila adhafin kathira. Allah anasema inna mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Mwenye kutoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, mfano wake ni mfano wa mtu ambaye ameotesha mbegu saba, na mbegu saba zile kila mbegu ikaja na mashuke saba, kila mbegu moja ikatoa mashuke saba, na katika kila shuke moja kuna mbegu ngapi? 100. Manake punje moja imeotesha karibia punje ngapi? 700 mara ngapi? 700 mara saba. Sadaka moja tu mtu alitoa, tuchukulie ala alaqali 700, punje 700 kwa uchache, lakini zaidi ya hiyo ametoa punje moja tu aliyoweka ardhini, lakini mmea umetoa mashuke saba, na kila shuke moja lina punje ngapi? 100. Karibia ni mia ngapi? 700. Sisi tumeelewana? Wallahu yudhaifu liman yasha, Allah anamzidishia mtakaye. Maana yake ukitoa kichache utapata ziada. Na kwenye kutoa watu wengi hawajagundua siri iliyopo. Watu wengi hawajagundua siri iliyopo, lakini kwenye kutoa wallahi kuna faida kubwa. Yale aliyosema Allah tabaraka wa taala ni vile vile, ni vile vile, kwa sababu utapewa maradufu. Yaweza ikawa mengine wewe huyajui kwamba umepewa kwa sababu ya kile kutoa ile mia yako. Yaweza ikawa kulikuwa na ajali ikupate, lakini kwa sababu ya kutoa ile Allah amekuhurumia, amekuhurumia. Yaweza ikawa kulikuwa na maradhi ya kupate, Allah amekuzuilia kwa sababu ya kule kutoa. Yaweza ikawa mtoto wako ilikuwa haribikiwe awe ni nunda, lakini Allah kwa kule kupenda kutoa ikawa ni takhfifu kwa familia. Yaani Allah anakuliwaza kwa njia mbalimbali kwa sababu ya kule kutoa tu, bali kile ambacho kinakuja direct katika kuzidishiwa kile ulichokitoa vile vile. Unapotoa upotezi. Tuna kawaida hatujichunguzi sisi, lakini hata mili yetu ina ishara saa nyingine.
Kwamba kuna sehemu kwenye mwili ikifanya kitu fulani inaweza kuwa kuna mvua karibuni itanyesha, iko katika miili. Na vile vile tunapotoa kuna mambo mengi yanatupata mepesi mepesi, lakini kwa sababu tukitoa sisi tufikiria kwamba nimetoa 500 yangu bwana, basi wafikiria hivyo, lakini uangalie yanakuzunguka mengi kwa siku ile au wiki ile au kwa mwezi ule, uangalie mengi yanakuzunguka. Lakini inaweza kuwa kuna mengi yanakuja mepesi mepesi, yanapita na vitu vya ajabu ajabu na kujia vya kheri, uje ujui. Lakini kutoa una nafasi kubwa kwenye maisha ya Muislamu na kuna kheri kubwa sana. Angalieni wale wanaotoa namna Allah tabaraka wa taala anavyowazidishia na kuwapa furaha ya moyo. Kwa hiyo anatuambia hapa, in tukridullaha qardan hasana, mtakapomkopesha Allah mkopo uliokuwa mzuri, maana yake mkatoa katika yale ya kheri aliyoyataka Allah tabaraka wa taala, basi yudhaifu lakum, Allah atawaongezeeni badali, wa yaghfir lakum, na atawasamehe dhambi zenu. Wallahu shakurun halim, na Allah yeye ni mwingi wa kukubali shukurani, halimu, lakini yeye vile vile ni mwingi wa huruma. Yeye ni mwingi wa shukurani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kidogo kile unachokitoa Allah anakishukuru, anakulipa kikubwa. Hii ni shukurani kubwa sana. Yaani mimi nikuletee bana 500 hii, utakwenda kununua mandazi ule na watoto. Kesho wewe aniletea jogoo. Kesho aniletea jogoo, naambia usafi bana, nakushukuru sana bana uje. Maana yake huyu ana shukurani kubwa. 500 nilimpa jana, leo aniletea jogoo. Ndio maana Allah akalitumia jina hili, wallahu shakuru, Allah ni mwenye shukurani. Maana yake yule mja wake hata akifanya kidogo, yeye atamrundikizia maji thawabu chungu mzima kwa kuithamini kile kidogo, shukurani yake kuthamini kile kidogo unachofanya. Maana Allah yeye anapenda sana mja wake kuyafanya yale anayotaka yeye, hata yakiwa ni madogo, Allah anashukuru kwamba mja wangu amejitahidi pia. Mbona kuna wengi hata kitu kidogo hawakifanya. Kwa hiyo huyu pia simpeleki patupu, nampa hii tena kwa makubwa. Bali na sisi walillahi mathal ala, na sisi tunatakiwa tuwe hivyo, tuwe ni wingi wa shukurani. Allah ametuumba sisi kwenye sura ya ubinadamu, sura njema, basi tuweni na shukurani, turejeshe shukurani kwa Allah kwa kumwabudu na sisi kwa yale aliyotufanyia Allah makubwa. Tena yale madogo tunayomfanyia katika aliyotuamrisha, anatulipa mathawabu mengi na malipo mengi kwa shukurani yake. Na sisi tuonyesheni kwamba na sisi tumshukuru Allah kwa kufanya yale ambayo anayapenda zaidi. Wallahu shakurun, Allah ni mwingi wa shukurani. Ndio maana kidogo kile analipa kwa wingi. Halimu, tena yeye ni mpole mno Allah tabaraka wa taala, na ni mwenye huruma mno kwa waja wake. Alimul ghaibi washahada, Allah ni mjuzi wa mambo ya siri na mambo ya dhahiri. Tumeelewana eh? Al-Azizu, Allah yeye ni mwenye nguvu. Upole wake haumaanishi kwamba yeye ni mnyonge, mwaweza mkafanya mtakavyo. Yeye ni Al-Azizu, ni mwenye nguvu, hashindwi. Upole wake awafanyia wale waja wake wema kwa kule kusikiza maamrisho yake na maelekezo yake, ndio anakuwa na wapole. Lakini mtu akikengeuka akiacha ya Allah tabaraka wa taala, yeye ni Al-Azizu, ni mwenye nguvu ambaye hashindwi. Al-Hakimu, na ni mwenye hikma ambaye anafanya kila jambo kwa munasaba wa jambo hilo na sehemu maalumu ya jambo hilo. Hapa tutakuwa tumegota katika surati At-Taghabun. Ina aya ngapi? Na 18. Inshallah kesho tutaanza surati Talaq. Tutazungumzia mambo ya talaka na ndoa kwa ujumla katika sura ya kesho inshallah itakuwa na mambo mengi zaidi. Tumwombe Allah tuwafikishe katika yale ambayo anayaridhia na kuyapenda. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.